Mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema kuwa chama hicho na mwenyekiti wake Tundu Lissu mpaka hivi sasa hakijafanya mazungumzo yoyote na serikali, huku akipinga kauli iliyotolewa na Rais Samia Julai 30, 2026. Kupitia mkutano wake na waandishi wa habari Agosti 3, 2026, ameeleza kauli ya Rais Samia alipokuwa akizungumza na vyama vya siasa kuwa yupo mwenzao mmoja ambaye anaendelea kutafakari masharti haihusu Chadema. Aidha, Mnyika amesisitiza kuwa walipomtafuta Lissu kufahamu kama ana mazungumzo na serikali, alikataa akisema mara baada ya kuzungumza na rais mstaafu wa Malawi Lazarus Chakwera hajazungumza na mtu yeyote. Hivyo amewataka viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kubaki kwenye msimamo wao. Ikumbukwe Julai 30, 2026, Rais Samia alikutana na vyama 18 vya siasa vyenye usajili wa kudumu na Chadema pekee ndiyo hakikushiriki, na moja ya kauli aliyotoa alisema, na nukuu, mwenzetu mmoja bado anaendelea kutafakari, bado tunaendelea kupokea misukumo yake na conditions zake na matakwa yake.
Wafahamu tu kwamba nimalize kwa ufupi kwenye hili. Nilisema juu ya msimamo wa mwenyekiti Tundu Lissu ni ule ule msimamo wa chama, na sisemi haya kwa kuyasema tu kwa nasibu. Pamoja na kuwa tumezuiwa kumuona gerezani, hatukutoa kauli toka tarehe 30 rais alivyozungumza, kwa sababu rais alitumia maneno akasema, na nukuu alichokisema, kuna mwenzetu mmoja bado anaendelea kutafakari, tunaendelea kupokea misukumo yake, condition zake, matakwa yake. Akaendelea, ndio mambo yanavyoendeshwa katika nchi. Katika hali ya kawaida sisi viongozi wa Chadema tulioko nje tuliona hii kauli haituhusu, kwa sababu hatujawahi kuanza kutafakari, kwa maana kama vile kubadilisha msimamo au nini, hatujakaa kikao cha chama kutufanya hiki. Kwa rais hakusema kitu sahihi, hakusema kitu sahihi kabisa kuhusu Chadema. Lakini kwa sababu hakutaja Chadema, akasema labda pengine hiyo tafakari mbadala inamhusu mwenyekiti Tundu Lissu gerezani. Kafanya utaratibu wa kujua msimamo wa mwenyekiti ni upi kwa siku kadhaa. Tukapata moja, toka azungumze na aliyekuwa rais wa Malawi Chakwera aliyekuja kwa niaba ya UN, hakuna msuluhishi au mtu mwingine aliyefanya mazungumzo naye ikiwemo wa serikali. Kwa hiyo hoja ya kutafakari haihusiki kabisa. Hilo la kwanza. La pili, amesema position ya chama ibaki pale pale, na kama nitatumia neno lake, ule moto uendelee. Ule moto uendelee. Kwa hiyo hii ya kutafakari si kweli kwa Chadema wala si kweli kwa mwenyekiti Tundu Lissu.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.